Kumbuka unatusikia kupitia redio wa shirika Afrika Mashariki na Kati, lakini vilevile moja kwa moja kwenye tovuti yetu dw.com/Kiswahili. Jina langu ni John Juma. Tunaanzia kule Afrika ya Kati. Waasi wa M23 wamesonga mbele katika wilaya ya Masisi hadi kwenye barabara ya kimkakati mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambako jana jioni wamefaulu kuuteka mji muhimu wa Kitshanga baada ya mapigano makali yaliyodumu kwa masaa kadhaa kati yao na jeshi la serikali. Hali hiyo imesababisha kuzingirwa kwa mji wa Goma na vijiji vyote vya kuzalisha chakula. Taarifa kamili na mwandishi wetu Benjamin Kasembe kutoka Goma.
Mapigano hayo yaliyokuwa yakiendelea karibu na vijiji vya Kilolirwe na Burungu kwa siku mbili mfululizo yalisambaa ghafla hadi katikati mwa mji wa Kichanga ambako waasi wa M23 walihakikisha kuuteka mji huu wa kibiashara. Hali hiyo imeongeza wasiwasi mkubwa kwa maelfu wa raia waliokimbia makazi yao wakielekea upande wa magharibi mwa wilaya hiyo yenye utajiri wa madini. Bahati Dunia ni afisa mkuu wa shirika la raia eneo la Kichanga.
Ninakuhakikishia kama kwa saa kama na hizi tunaongea ni hao M23 ndio wanaodhibiti mji wa Kichanga kwa sasa. Hali ya kiutu inazorota sana, population inateseka, wamoja wako ndani ya pori, wamoja wako mbarabara kwenda Mweso.
Akizungumza na DW, raia huyu ambaye hakutaka jina lake litajwe amesema alishuhudia maafa makubwa wakati mabomu yalikuwa yakirushwa kuelekea nyumba za wakazi na kuwajeruhi watu waliokuwa wakikimbia.
Kwa sasa kabisa kuna majeruhi wengi ambao wamekwisha kuonekana na wengine kufariki, ila matokeo kamili kabisa bado hatuwezi kuyahakikisha, maana sisi wote tuko katika hali ya kujificha muda huu.
Naye Muhindo Sels, mbunge mkoani Kivu ya Kaskazini, ameonyesha pia masikitiko yake masaa machache tu baada ya kufungwa kwa barabara hiyo inayotoka Goma kuelekea Masisi.
Ni sikitiko sana kuona kama jimbo lote kabisa limekuwa limeenea vita, kwa sababu hata maeneo ambako kulikuwa hakujakuwa vita, vita imefika huko. Sasa wengi katikati ya hiyo vita wamefariki. Sasa kama wanashuka toka Kichanga wanaingia Sake, watakuwa wamekata vile province yetu ya Nord Kivu na ya Sud Kivu kwa njia ya barabara, na hapo msaada hatujui utatokea wapi.
Kwa karibu kilomita 10 magharibi mwa mji wa Kichanga ni maelfu ya wakimbizi wengine wanaoishi katika hali mbaya kutokana na ukosefu mkubwa wa chakula kama wanavyoelezea hapa.
Tulifikia hapa kwa masomo, tuna maji tunapata, lakini njala yenyewe nataka kutuua. Hatuyapata msaada chochote kabisa. Batoto banalia na si hata tangu jana hatuya kunywa hata kitu fulani.
Tokea Kichanga baba, tunaishi mateso kwa bumetingilia njoko tuko alala sai tuishafika Mweso, manake watoto washagaragara wezi ona.
Haya yanajiri siku mbili tu baada ya serikali ya Rwanda kudai kuwa ndege ya kivita ya Kongo iliruka katika anga yake bila idhini, tuhuma ambazo Kinshasa imezielezea kuwa ni tangazo la vita kati ya mataifa hayo mawili jirani. Benjamin Kasembe, DW, Goma.
Kutoka Goma tunaenda Somalia. Vikosi vya Marekani vinavyoendesha operesheni maalum nchini Somalia vimetangaza kumuua kiongozi mkuu wa kundi la kigaidi linalojiita Dola la Kiislamu IS. Maafisa wa Wizara ya Ulinzi ya Marekani wamesema mtu huyo aliuliwa katika operesheni maalum ya kijeshi. Zainab Aziz na taarifa kamili.
Waziri wa Ulinzi wa Marekani Lloyd Austin amesema wanajeshi wa Marekani wamemuua kiongozi huyo muhimu wa kundi linalojiita Dola la Kiislamu IS anayeitwa Bilal al-Sudani katika operesheni iliyofanywa na wanajeshi maalum wa Marekani kaskazini mwa Somalia. Waziri Austin amesema kuuliwa kwa mtu huyo kunaleta usalama zaidi kwa Marekani na washirika wake, na ameeleza kwamba hatua hiyo inaonyesha msimamo thabiti wa Marekani wa kuwalinda watu wake dhidi ya hatari ya magaidi ndani na nje ya nchi. Kulingana na maafisa wa Marekani, Al-Sudani aliuawa wakati wa majibizano ya risasi baada ya wanajeshi wa Marekani kuingia kwenye ngome ya Al-Sudani iliyopo katika mlima wa kaskazini mwa Somalia kwa lengo la kumkamata. Wapiganaji wengine 10 wa kundi hilo la IS waliuawa katika operesheni hiyo iliyoamrishwa Na Rais wa Marekani Joe Biden. Biden aliidhinisha operesheni hiyo mapema wiki hii baada ya kushauriana na maafisa wakuu wa ulinzi, ujasusi na usalama. Waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin ameeleza kuwa Bilal al-Sudani aliyekuwa kiongozi wa kikanda alikuwa mtu muhimu katika kuratibisha mtandao wa kigaidi wa kundi la IS barani Afrika na katika maeneo mengine duniani kama Afghanistan. Waziri Austin ameeleza kwamba Al-Sudani kutoka kwenye ngome yake hiyo kwenye mlima wa kaskazini mwa Somalia aliratibu na kufadhili matawi ya kundi la kigaidi la IS barani Afrika na pia tawi la IS la Khorasan linaloendesha shughuli za kigaidi nchini Afghanistan. Imeelezwa kwamba miaka 10 iliyopita Al-Sudan, kabla hajajiunga na kundi linalojiita dola la Kiislamu IS, alihusika katika kuwasajili na kuwafunza wapiganaji wa vuguvugu la itikadi kali la Al-Shabab nchini Somalia. Al-Sudan alikuwa na jukumu muhimu la kiutendaji na kifedha na ujuzi maalum ambao ulimfanya kuwa shabaha muhimu ya kuwindwa na Marekani katika jitihada za kukabiliana na ugaidi.
Ripoti yake Zainab Aziz. Sasa tunaenda Tanzania. Mwili wa Mtanzania Nemes Tarimo aliyeuawa vitani nchini Urusi Oktoba mwaka uliopita umewasili nyumbani leo saa 12 asubuhi katika uwanja wa ndege wa Julius Nyerere. Ndugu na jamaa wamezungumzia kifo cha Tarimo baada ya mwili huo kuwasili. Florence Majani ametuandalia taarifa hiyo.
Mwili wa Nemes umewasili leo saa 11 alfajiri katika uwanja wa ndege wa Julius Nyerere na kupokelewa na ndugu jamaa na marafiki ambao walikuwa wakiangua vilio pindi jeneza lilipowekwa kwenye gari. Msafara wa mwili wa marehemu ulielekea Mbezi kwa Msuguri, nyumbani kwa dada yake. Dada wa marehemu Salome Kisare kwanza ameiambia DW taratibu za mazishi.
Kuwasili nchini Tanzania, tutakuja moja kwa moja hapa nyumbani kwao na taratibu zote zitafanyika hapa, ikiwa chakula, kusoma wasifu wa marehemu na kumuaga. Baada ya hapo, siku hiyo hiyo tutakuwa na safari ya kwenda kumpumzisha Mbeya Tukuyu, kijiji cha Kasie.
Kwa upande wake, baba mlezi wa Nemes, Sultani Nasoro, naye ameelezea historia fupi na namna alivyomfahamu Nemes.